Hbaba, umezungumzia kuhusiana na issue za machaa. Umesema wewe sio chaa. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye una mchango wako kwenye sanaa, kwenye industry ya Tanzania.
Mimi ni msema kweli.
Wewe msema kweli.
Yes.
Juzi kulikuwa na ulipitia wakati mgumu sana.
Mi
Baadhi ya watu ambao walikuwa wanashirikiana nao kama kina Baba Levo, Mwijaku walionekana wako Katari na Hbaba hakwenda Katari.
mm, mm, mm. Ah, oh,
So kama kuna some of rumors na nini, Hbaba na Mandonga wamewapunguza kwa sababu impact yao ni ndogo.
kweli.
What's your comment on that, my brother?
Ni kweli. Kama wao mawazo yao ndio hayo, ni kweli. Upingi wazo la mtu. Mimi sio mgeni wa kusafiri. Hata leo nimetua, nilikuwa nje ya nchi. Sasa ndugu zangu wengine waje kusafiri, waache wasafiri. Sisi ni mabarozi. Utaratibu wa Safbet unaenda kwa utaratibu, hawakurupuki. Mimi na safari yangu maalum, nafanya kazi za Safbet maalum. Qatar kwanza ilikuwa ni wengi wasiondoke kwa sababu utaratibu wa Qatar umebadilika. Ushaelewa, mabadiliko ni makubwa, lakini mimi sikwenda kwa sababu nilimuacha Mwijaku aende, hajawahi kusafiri.
Hbaba, sio sababu.
Pasipoti yake haina muhuri hata mmoja. Nimemwonea huruma, huo ndio kweli. Pasipoti yake haina muhuri hata mmoja.